Safi kama kawaida.
Salama kwema.
Safi safi.
Umeona wananchi walichokifanya?
Nimeona ila mnyonge sana sababu mimi mwanasoka ni mnyonge sana. Ila nimeona.
Ndio, pengine labda tuanze kuzungumzia mchezo, umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri of course kwa sababu ni dabi, lakini yote kwa yote mi kama mwana Simba sijafurahishwa na kiwango hii mechi ya tatu mfululizo. Namtaka kocha wangu Robertinho abadilike kidogo kimbinu na abadilike kiwachezaji, ni kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri, wana potential, wana uwezo wa kuonesha, wana skills. Ajaribu kufanya rotation kidogo ya kikosi ili tuone mpira mzuri. Ndio.
Pengine labda ukitazama kikosi cha Yanga na Simba, nini ambacho kimefalisha pande zote kushindwa kupata matokeo ndani ya dakika 90?
Anafikiri mpira ulikuwa unachezwa katikati sana, ndipo ulipokuwa unachezwa mpira na Yanga walidominate katikati na walijaribu kuonesha. Na Simba siku zote ukitaka kumzidi ni lazima udominate katikati. Ukimdhibiti katikati utacheza mpira na utapata matokeo. Sema kama jana nilivyotangulia kuzungumza kwamba Yanga ya Mayele na Yanga ya Gamondi ni tofauti. Yanga ya Mayele ilikuwa itengenezi nafasi lakini timu inapata matokeo. Yanga hii ya Gamondi inatengeneza nafasi nyingi lakini timu kwenye finishing ndo mbovu. Yaani walichofeli leo Yanga ni finishing. Mwangalie kama Musonda anavyohangaika, Aziz Ki kafanya majaribio kadhaa, Mzinze naye kafanya majaribio kadhaa. Kwa hiyo Yanga anachofeli ni finishing tu. Lakini bado ana timu nzuri, ana timu ya kiushindani.
Ndio. Kwa upande wa Simba tumeona Mzamiru Yassin anaendeleza kiwango kile kile alipoishia msimu uliopita. Pengine kwa siku ya leo unazungumzia performance yake?
Unavyomzungumza Mzamiru kwanza ni kiungo beta hapa ndani. Ana uwezo na ana improve na anatuonesha kama ni mchezaji wa aina gani. Na ndio maana hata national team bado anaendelea kuwepo na anaitwa. Kwa hiyo kwa hiki alichokionyesha leo Mzamiru Yassin sishangai, labda tu nimeona kaonesha kiwango kidogo zaidi, ni kwa sababu uwaga anaonesha kiwango kikubwa zaidi ya hiki. Ila yote kwa yote ni wapongeze Yanga, wametoa mchezo mzuri, wameonesha game mzuri. Simba tukajitafute, bado tuna timu mzuri, tuna wachezaji mzuri, ila hatuchezi.
Ndio.
Yaani kocha abadilike, Simba hatuchezi.
Ndio.
Mi leo nimechukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty ila sijafurahi. Hata ukiniangalia ni mnyonge. Sijafurahi, kocha abadilike. Na namuona kocha asimalize msimu kama ataendelea kucheza hivi. Ni kwa sababu wana Simba tuna uvumilivu.
Ndio. Pengine performance ya Ali Salim unaizungumziaje kwa mechi mbili mfululizo?
Nafikiri goalkeeper yani goalkeeping, kocha wa magolikipa ndo anatakiwa asifiwe sana. Yaani anatakiwa asifiwe sana kwa kiwango bora anachompa Ali Salim, kwa sababu Ali Salim tunamtambua sisi wa msimu uliopita na msimu kadhaa huko nyuma akiwa Simba vijana mpaka kapandishwa senior, sio Ali Salim wa leo. Kwa hiyo tumsifu kocha magolikipa, ni mzuri na ni bora. Ali Salim kadri siku zinavyozidi kwenda ana improve, katuonesha kwenye game ya Singida leo ana kiwango kizuri. Kwa hiyo kocha magolikipa anapaswa kupewa pongezi zake.
Kwa upande wa vilabu vyote, nini ambacho wanapaswa kujifunza na waende wakarekebishe kuelekea msimu ujao na hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Msimu ni mgumu, msimu ni mgumu hasa hapa ndani kwa mashindano yote, lakini pia tujitathmini kwa wale wawakilishi wa kimataifa. Hasa nikizungumzia timu yangu sana ya Simba, kiasi kikubwa sana inatakiwa tubadilike, ni kwa sababu kocha akapewa pre-season mzuri, kocha akapewa wachezaji wazuri, ni kwa sababu alipendekeza mapendekezo ya wachezaji na sifa za uchezaji kwenye namba kaletewa. Kuna Ubi ni Klamo yule pale mzuri. Mi bado nalia na kocha wangu, ni kwa nini anapenda kumng'ang'ania John Bocco? Of course ni mfungaji wa muda wote hapa ndani na ni mchezaji mzuri na muheshimu na ni kapteni na kiongozi mzuri, lakini mpira sasa hivi ni vijana brother. Mpira vijana, vijana wanacheza. Mwanzishe Baleke pale akapambane, mipira ikae mbele, awaite mawinga, aite viungo, watengeneze muungano uliokuwa bora, wacheze mpira. Saidoni pia tunamheshimu, ila umri pia, kazi na umri. Lakini bado anamng'ang'ania Saido, dribbling zake ndefu, anapoteza mipira. Yaani sijaona sababu kuna haja gani sasa kumsajili Aubin Kramo, na wakati Kramo ana uwezo wa kucheza mipira kama ile. Mweke Kramo kijana akavunje ukuta, akavunje ile ngome ya Baka pale na Mwamnyeto, tukapate magoli. Umeona Kibu kapata nafasi, refa tu alikuwa yuko mbali, lakini ilikuwa penalty clear kabisa ile pale. Sema refa alikuwa yuko mbali tu. Hakuona.
Tuzungumzie labda performance ya Luis Miquissone kwa mchezo wa leo. Imekukosha au bado?
Luis Miquissone mimi binafsi ni mshabiki wake na namfollow kadri siku zinavyozidi kwenda, na nilishamfollow huko nyuma.
Jose Luis Miquissone ni mechi 3 mpaka 4 tu za ligi kuu, fitness yake inarudi. Yaani talent tu ujue bro. Miquissone ana talent kubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sema ana vitu vidogo anavikosa ni kutokana alikaa sana nje huko alikotoka. Ila ni bado mchezaji mzuri, alichokionyesha kwa ubora wake na talenti yake kila mtu tumependa, ila atatuonesha zaidi ya pale na bado tunampa muda kwa mechi 3 mpaka 4 zijazo.
Ndio. Pengine una nini cha kuambia mashabiki wa Simba wanaokutazama kwa hivi sasa?
Mashabiki wa Simba mimi la kuambia ni moja tu, tuisupport timu. Umeona, tuisupport timu, tuendelee kuwa na timu. Sema pale kwenye makosa tukosoe. Yaani leo hii Phiri sio mchezaji wa kupiga penati. Phiri ni mchezaji wa kucheza dakika 90. Phiri sio mchezaji wa kupiga penati, ni mchezaji wa kucheza dakika 90. Lakini inavyoonekana Moses Phiri anaingia kwa sababu ya penati. Mimi nikiwa mshabiki wa mpira safi na mzuri, disappointive kwangu. Phiri anaingiaje kucheza penati? Na ndio maana hata alivyokosa ile penati kwangu mimi hata haijaniumiza. Ni kwa sababu mchezaji hata jasho hajatoka. Mchezaji hata hajafanya warm up ya kusema ajiandae na mchezo, kanyanyuliwa, katolewa mtu, kaingia kaenda kupiga penati. Pressure imemvaa, kashindwa kuiendo pressure, kakosa. Ushanifahamu vizuri. Kwa yote kwa yote, mashabiki wa Simba tuwe pamoja kwa wakati kama huu. Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, kocha yeye tu. Naona kocha timu inataka kumpalia mapema sana. Na angalie kibarua atajinyima mwenyewe. Simba na Yanga si hatunaga uvumilivu. Akianza na Boko akimng'ang'ania Saido, shughuli itamshinda. Sababu mimi nitarajia sababu ya Chama ile pale ataendelea kubaki. Chama utamuongezea mtu mwenye kasi kama Onana, Saido unamweka ubaoni, utatoa mwingine ataingia Klamo, Boko kama vile sababu mzuri kaingia Baleke, lakini bado ila subiri tuone. Naona Mgunda namuona na ndio maana kabadilishiwa majukumu. Yaani Simba ama uongozi wamempa mtego Robertinho na ndio maana hata Mgunda akabadilishiwa majukumu. Yaani hawajataka wamuache. Bwana Mgunda kaa pale, tafuta vipaji vya vijana, lakini huyu si tumempa mtego. Mtego ukimnasa tunamtoa, unaingia unachukua timu yako inapata matokeo.
Asante. Kila la heri.
Nashukuru sana.